Maji safi na salama ni moja kati ya rasilimali muhimu sana kwa binadamu ambayo hutumika kwa matumizi mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Maji yanapopatikana kwa wakati huongeza kasi ya ufanyaji wa shughuli za wananchi, hasa kina mama majumbani. Lakini kukosekana kwa rasilimali hiyo hupelekea usumbufu mkubwa wa utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaisha. Shehia ya Meli Nne Taveta iliyopo mkoa mjini Magharibi imekumbwa na tatizo kubwa la ukosefu wa maji kwa muda mrefu sasa, jambo ambalo limepelekea wananchi wa eneo hilo kuzungumza na KTV na kusema wamekuwa wakipata tabu sana kutokana na ukosefu wa maji, pamoja na kushangazwa na mamlaka ya maji kuwapelekea bili za maji kwa ajili ya malipo zenye kiasi cha pesa ambacho kinaonyesha matumizi ya maji, huku wakiwa hawapati kabisa huduma hiyo.
Matatizo ya maji sasa hivi hayako vizuri kwa sababu laini iliyokuwepo, laini inchi 2.5 iliyotoka barabarani imekuja eneo hili mpaka ikafikia sehemu za mwisho huko. Waliounga kwenye bomba kidogo angalau wanapata siku moja moja kwa wiki, kiasi kama mara mbili. Tuliounga kwenye laini moja kwa moja ndani ya inchi 2.5 tukaunga mpira inchi 1 tukaingiza kwenye majumba yetu. Kwenye inchi 1 tukaunga hafu inchi, kiasi nyumba kama 5 6 hatuyapati.
Sasa tena baada ile kutiwa mita, wengine ndio tumezidi hatupate sasa, maana kama utayapata maji saa 8 za usiku, saa 7 na hivyo, na bahati unapata ndo hizi mbili, maji mnakuwa hamna. Nimekata. Siku unaosema leo nitapata ndoo tatu, basi yanaanza kutoka hizo saa 3 za usiku. Unaweza kufika saa 7 8, maji ndio hivyo hivyo inakuwa hamna.
Kwa nini risiti kila siku zinaongezeka bili wakati maji hatupati? Wanasema oh, kwa sababu unakuwa una bili la zamani, mambo hivyo. Kwa hiyo wanakutupa sababu ambazo hazina msingi kabisa. Huwezi kupewa risiti afu kila siku inaongezeka na maji ukahupati, huwezi kulipa.
Kwa upande wake, afisa uhusiano mamlaka ya maji Zanzibar Zahoro Suleiman amesema kweli kumekuwa na tatizo la ukosefu wa upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya Meli Nne Taveta kutokana na kupata hitilafu ya kuharibika kwa visima vitatu vya kuzalishia maji kupeleka katika maeneo hayo, sambamba na kulizungumzia suala la wananchi kulipishwa bili za maji ambazo zimekuwa na kiwango kikubwa cha fedha huku wakikosa huduma ya maji safi na salama.
Kulikuwa kuna shida ya maji kama wiki moja hadi mbili zilizopita, kutokana na visima vyetu vitatu viliharibika, ikiwemo kisima ambacho kinazunguka jamii ya pale Taveta Mwanakwerekwe, kisima wanaita Kijitoupele. Sasa kishatengemaa, kinafanya kazi vizuri hivi sasa, lakini kulikuwa na kisima kikubwa cha Chunga namba 9, nacho kilikuwa na athari ya matengenezo makubwa yalipatikana pale. Alafu kulikuwa kuna kisima chetu Chunga 8 ambacho nacho kinajaza maji katika tangi kubwa la Kinuni. Hicho ndio kisima mama. Sasa maji Kinuni yalikuwa yanachelewa kujaa kwa sababu ya kukosekana kwa kisima hicho. Sasa kilichotokezea hapo ni kwamba kwa problem hizo tatu zilizotokeza, lazima kungekuwa na tatizo la upungufu wa maji, ukichukulia kwamba ile eneo ni eneo tengefu la mwisho kupata maji, yanaanza mengine, wale ndio wanamalizia. Inatokezea kwamba bili isende kusomwa kwa ndani ya mwezi fulani, lakini kwamba wakawa wanatengeneza kitu cha kwamba kama imefanywa reading wakati hakikuwa kuna kitu hicho. Sasa basi kama kesi hiyo imejitokeza, inaweza kutokezea kwa mara ya mwanzo, lakini mara ya pili hata na mitandao nayo ile server yetu hapa inaunganisha mitandao yetu, nadhani kwa hilo itakuwa inaridi yale kwa yale katika mfumo ule ule, haitowezekana. Sasa kama inafanya itakuwa ni uzembe wa hali ya juu kama imetokezea kitu kama hicho. Sasa naweza kusema kwamba tunalichukua ili kuliona kwa nini limetokezea, halafu tutaenda huko site kushuhudia hicho kinachozungumzwa ili tuweze kukifanyia kazi.
Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.